Mwanzoni wiki hii tarehe 14 Novemba, siku ya kisukari ilitambulika katika ulimwengu mzima. Ni hali ambayo inaendelea kuathiri watu kutoka tabaka zote, kinyume na nyakati za nyuma ambapo ugonjwa huu almaarufu diabetes ulidhaniwa kuwa wa mabwanyenye na wazee tu. Katika eneo la Korogocho tunakutana na mzee Peter Njuguna Gatimu anayeugua kisukari. Peter aligundua kuwa anaugua kisukari mwaka jana alipohisi udhaifu na kuchipuka vidonda vya mkono, asijue kuwa tayari alikuwa amepatwa na kisukari.
Ulikuwa umegonjeka hapa juu, umekuwa na sores, natoka maji, wakashindwa, wakanituma Kenyatta. Baada ya hapo daktari akaniambia nina ugonjwa wa sukari na uko juu sana.
Lakini kwa kuwa ugonjwa huu uliokuwa umeathiri mishipa yake ya mikono, ililazimu madaktari katika hospitali ya Kenyatta kumkata mkono huo ili asikabiliwe na masaibu zaidi kama vile kuwa kipofu, kwani mara nyingi sukari isipodhibitiwa huenda mtu akapoteza nguvu za macho.
Kulikuwa na objection, mkono ubaki, wafanye matibabu ile wataweza, lakini kwa muda naweza kuwa bright.
Moses Mwithiga ambaye ni mtafiti na shirika la APHRC katika nyanja hii ya magonjwa ya aina hii anaeleza zaidi.
Hapo awali kulikuwa na hali ya kuelewa kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa matajiri, lakini utafiti unaonyesha kitu tofauti sana. Ugonjwa huu unawakabili wote kwa jumla.
Na type 2 diabetes ambayo ndio huathiri watu sana mara inategemea mtindo wa mtu maishani, iwapo ni mwangalifu katika lishe na kufanya mazoezi.
Unapata kwamba chakula kingi ambacho watu wanapendelea zaidi ni chakula ambacho tunaweza sema kwamba ni junk food. Unapomwonyesha mtu chakula, kwa mfano ugali, mboga na hasa mboga nyingi, alafu uwe na picha nyingine inaonyesha nyama choma. Sasa pale unapata kwamba wengi wanachagua, wanasema nyama choma, kuku choma, kuku fry, na hali inaonekana kwamba watu hawajui kwamba chakula kile ambacho wanapenda sana hasa cha mafuta, hicho ndicho chakula kinachowapelekea labda kuwa na uzani mkubwa.
Moses anatahadhari watu dhidi ya kupuuza wanachotia mdomoni au kuzembea kiasi cha kukosa kufanya mazoezi.
Type 2, kitu cha muhimu ni kuangalia chakula ambacho wanakula. Chakula chenyewe kiwe ni balanced diet. Kama ni mboga, mboga zile za majani watumie kwa wingi. Wahakikishe pia wanatumia matunda kwa wingi, na ulaji wa chakula cha mafuta upunguzwe. Chakula cha mafuta na hasa nyama nyekundu. Wakipenda wanaweza kula nyama nyeupe kama vile kuku, samaki, lakini kumbuka pia kuku kuna ile ngozi ya juu ambayo watu wanapenda sana. Ile lazima mtu atoe. Ina mafuta mengi sana. Na hapa tunasema tuzuie chakula cha mafuta. Tujizuie na kula chumvi nyingi na vile vile hata sukari utumizi wake.
Ushauri anaotoa ni kwa wewe kupimwa mara kwa mara kubaini iwapo umzima wa afya au la. Na basi mimi mwenyewe nikaamua kujijua.
Najiandaa kupimwa kiwango changu cha sukari. Japo kidogo naogopa sindano, lakini kupimwa ni muhimu ili uweze kuelewa kwamba kiwango chako cha sukari kiko juu sana au kiko chini au kiko cha wastani. Na ukifika katika tabibu ataweza kukueleza jinsi utakavyofanya iwapo kiwango chako kiko juu.
Inastahili mtu apimwe mara kadhaa, kwani matokeo huenda yakaathiriwa na chakula ulichokula kabla ya kupimwa. Kwa hivyo ni vyema kupimwa mara nyingi kabla ya kubainika iwapo u hatarini au la. Baada ya muda mfupi napata matokeo yangu 5.1. Inastahili iwe kati ya 3 hadi 4.9, na ninakata kauli kuangalia ninachokula na kufanya mazoezi zaidi. Watoto vile vile huathiriwa na kisukari. Na kutana na Mariam Ali aliye na miaka 14 na alianza kuugua alipokuwa na miaka 7. Kufikia sasa amezoea kujidunga sindano ya insulin na kufuata ushauri wa daktari.
Kwa mgonjwa, kukojoa, kaanza kukonda hivyo.
Hakikisha kuwa umepimwa, kwani wengi hawajui kuwa wanaugua kisukari hadi pale wanapoanza kutatizika. Carol Nderi, KTN Leo katika makala ya afya yako.